Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, unaposikia nuru, maana yake kuna kinyume chake kinaitwa nini?
Giza.
Giza kinyume chake nini?
Nuru.
Leo nafundisha nuru ya Mungu. Unapozungumzia nuru ya Mungu, maana yake pia kuna nuru ya nani? Kuna giza na nani?
Shetani.
Napofundisha nuru, kinyume cha nuru ni nini?
Giza.
Na kinyume cha giza ni nini?
Nuru.
Kwa hiyo unaposikia nafundisha habari ya nuru, moja kwa moja pia ujue ya kwamba hapo hapo pembeni kuna nini? Kuna nini?
Giza. Giza.
Mahali panapogiza pia pembeni kuna nini?
Kuna nuru.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa lugha nyingine naweza nikawa nafundisha leo umuhimu wa nuru. Umuhimu wa nini?
Wa nuru.
Maana yake pia tunalizungumzia neno la Mungu. Maana yake pia tunazungumzia neno la Mungu. Sawa sana Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na 5. Nimesema tunapozungumzia pointi ya kwanza, unaposikia nuru, maana yake tunazungumzia kibibilia Mungu mwenyewe. Kwa sababu ni Mungu mwenyewe. Yohana 1:1 anatupa uthibitisho, anatuambia hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Na neno.
Naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Alikuwa Mungu.
Kwenye mstari wa 4 anasemaje?
Na ulimokuwa uzima.
Ndani yake ndimo nini? Ndani ya nani? Ndani ya neno. Naye neno nani? Naye neno ni nani?
Mungu.
Naye neno ni nani?
Mungu.
Anasema ndani ya huyo Mungu, ndani ya ile neno. Unaweza kunielewa hapo?
Ndiyo.
Ndimo kulikuwa na nini?
Uzima.
Naye uzima, ndani ya huo uzima kwa nini?
Nuru ya watu.
Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nini?
Nuru ya watu.
Angalia, maana yake nini anachozungumzia nini hapa? Nisikilize. Hapa ni Mungu anataka kutengeneza jambo. Angalia, hapo mwanzo Mungu aliziumba nini?
Mbingu na nchi.
Na nchi ilikuwa na nini?
Ilikuwa ukiwa, utupu, juu ya uso wa vilindi vya maji.
Tena na giza lilikuwa nini? Roho ya Mungu ikafanyaje?
Ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akafanyaje?
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Nikuulize swali moja. Kwa nini Mungu akuumba kwa nini siku ya kwanza akuumba wanyama, akuumba nini? Akuumba bahari, akuumba milima? Kwa nini siku ya kwanza Mungu anaumba nuru? Siku ya kwanza Biblia inasema hapo mwanzo mbingu dunia ilikuwaje?
Ilikuwa ukiwa.
Ilikuwa nini?
Ilikuwa ukiwa.
Na nchi, mstari wa pili inasemaje? Na nchi ilikuwa nini?
Ukiwa.
Ehe.
Tena utupu.
Ehe.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Swali la kuja niulize swali moja. Kwa nini siku ya kwanza Mungu hakuumba milima, hakuumba bahari, hakuumba jua? Kwa nini siku ya kwanza Mungu anaumba nuru? Unaweza kunijibu? Kwa nini siku ya kwanza Mungu anachokiumba cha kwanza ni nuru? Sababu ya kwanza ni Mungu anapotaka kufanya jambo, mahali popote, hawezi kufanya kazi sehemu palipo na giza.
Amen.
Giza kwa lugha ya kiroho maana yake tunamzungumzia shetani.
Shetani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili Mungu siku ya kwanza aweze kuitawala dunia. Siku ya kwanza fanyaje?
Hawezi kuitawala dunia.
Siku ya kwanza aweze kufanyaje?
Kutawala dunia.
Kitu cha kwanza alichotakiwa kukifanya, lazima aondoe giza.
Amen.
Lazima afanyaje?
Aondoe giza.
Mungu anapotaka kuingia katika uchumi wako, hawezi kukubariki kwenye uchumi wako. Cha kwanza anapoingia kwenye uchumi, jambo la kwanza lazima aondoe ile giza ambalo limekaa kwenye uchumi.
Oh yes, amen.
Hawezi kukubariki na roho ya umasikini ulio nayo. Lazima kwanza aondoe giza la umasikini, ndipo aachilie nuru ya utajiri.
Oh yes, amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya kwanza Biblia inasema akasema iwe nuru siku ya kwanza. Kwa nini? Nuru ili kwamba anapoanza kutengeneza dunia aone kila kitu kwa uwazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni sana mtu ambaye anakuja hapa anataka nimwombee juu ya habari ya afya yake. Ninakuombea katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. Kumbe nyuma ya ule ugonjwa, kilichosababisha ule ugonjwa ni laana. Labda laana nyumbani kwao. Au kilisababisha ule ugonjwa yamkini ni uchawi. Kama nisipoondoa ule uchawi, nisipoondoa ile laana, nisipoondoa ile pepo ambalo limesababisha.
Kuharibika kwa sababu gani? Wakati Mungu alipoachilia baraka, aliachilia nuru sehemu palipo, aliachilia baraka sehemu palipo na nini?
Giza.
Aliachilia baraka sehemu palipo na nini?
Palipo na giza.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana siku ya leo ninataka kama Bwana aishivyo, kama Bwana, giza lolote ambalo limefunika maisha yako, liwe giza la laana ya babu zako, babu zako, si babu zako, si baba zako, si nani, kama Bwana aishivyo, leo kila giza liondoke kwa jina la Yesu.
Amen. Aishivyo.
Siwezi kukuombea kwamba ukafanikiwe ukoangalia, nikuombee amani kwenye ndoa, wakati sitaondoa lile giza la adui linalosababisha mafarakano kwenye ndoa. Lazima kwanza niondoe lile giza kwenye maisha yako, ndipo niachilie nuru ambayo ni amani kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ninasema nao nuru yafanyaje?
Yang'aa gizani.
Nao nuru yafanyaje?
Yang'aa gizani.
Wala giza lifanyaje?
Halikuiweza.
Wala giza likufanyaje?
Halikuiweza.
Nuru ya Mungu ikiingia katika maisha yako, maana yake mfano, nuru ya Mungu akiachiliwa kwenye maisha yako, kwenye uchumi, maana yake akikubariki, amekubariki, hakuna kuondoa ile baraka.
Amen.
Kwa sababu gani? Cha kwanza kilichotangulia kabla ya kukubariki, ameruhusu nini? Nuru. Muulize mwenzako, una nuru una giza? Muulize tena, una nuru au una giza?
Nuru na giza.
Mwambie mwenzako kinachowaka ndani mwako ni nini?
Kinachowaka ndani mwako ni nini?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nayo nuru yang'aa gizani. Muulize mwenzako, nuru ya Mungu inang'aa ndani mwako
Nuru ya Mungu inang'aa ndani yako au inang'aa wapi?
au inang'aa wapi? Muulize mwenzako, ndani mwako ni nuru kubwa au giza? Andika pointi ya tatu. Andika, ili nuru ya Mungu iweze kuonekana katika maisha yangu. Ili nuru ya Mungu iweze kuonekana katika maisha yangu. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Ili nuru ya Mungu iweze kung'aa katika maisha yangu. Jambo la kwanza, lazima giza la shetani liondoke. Lazima giza la shetani liondoke ili nuru ya Mungu iweze kutawala kwenye maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Haraka haraka nimalize kwa sentensi.
Ili nuru ya Mungu iweze kung'aa katika maisha yangu, jambo la kwanza, lazima giza la shetani liondoke ili nuru ya Mungu iweze kutawala maisha yangu.
Lazima nini?
Nuru ya Mungu, lazima giza la shetani liondoke ili nuru ya Mungu iweze kutawala maisha yangu.
Sentensi ya kwanza, rudia hapo.
Tunapozungumzia nuru, maana yake tunamzungumzia Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ndiye nuru aondoaye giza.
Wangapi tunamtaka Mungu kwenye maisha yetu? Kweli? Kweli?
Amen.
Pia dhambi ni mojawapo ya giza kwenye maisha yetu. Hauwezi kumruhusu Mungu atende kazi kwako wakati giza la dhambi linaishi ndani yako. Nimesemaje?
Hauwezi kumruhusu Mungu atende kazi wakati giza linaishi ndani yako.
Tuko tayari kuondoa giza? Ni sawa na mtu ambaye anakuja hapa anairiza mifunga kiunoni, anataka nimuombee akafanikiwe. Nikuombee nini wakati una duli lako? Kama una duli lako kwanza. Haleluya.
Amen.
Unakuja unairizi mfukoni, unataka nikuombee Mungu akufanikishe. Sasa tunapambanisha nguvu mbili, maana yake kumbuka ulicho nacho ni giza na nilicho nacho ni nuru. Maana yake nakuachilia nuru, ndani mwako kuna giza. Giza linashindana na nuru ndani yako. Haleluya.
Amen.
Mimi naachilia kwenye ndani mwako lile giza ambalo umeshikana nalo kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye mfuko. Au pale nyumbani kwako ulipochomekea, kila mmoja anajua alipochomekea cha kwake. Muulize mwenzako umechomekea wapi? Chomekea wapi? Umefungia kwenye kiuno au wapi? Au iko chumbani kwako? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana yake niliwaambia jamani, mimi naomba nyumbani kwa mtu nisiende. Please nawaomba, niliwaomba kwa sababu moja. Naweza nikaenda na nuru ya Mungu ambayo iko ndani yangu. Lakini mume wangu nguvu anazozitumia ni nguvu za giza za kumfanikisha kwenye maisha yake. Na asilimia kubwa ya watu wengi huku wanategemea masomo ya ushirikina. Sasa naenda kuonyesha, naenda kugusa sehemu pale nini? Pale kwa nini?
Giza.
Pale kwa nini?
Giza.
Nikitoka pale nini kinachofuata? Ni vita. Ni nini?
Vita.
Unaweza mwenzako umebeba nini? Mwambie niambie umebeba nini wewe? Ile ya babu yako ulishaachaga pembeni. Ni mambo ya ajabu sana, unakuta watu hapo kanisani wanataka nuru ya Kristo, nuru ya Mungu ingie katika maisha yao, wakati huo bado giza wameibeba. Nimesema ili nuru ya Mungu iweze kung'aa katika maisha ya mtu, lazima kwanza uondoe nini?
Giza.
Giza ni nini?
Shetani.
Giza ni shetani. Sawa, giza ni shetani. Giza ni nini tena?
Dhambi.
Baba mwenzangu tayari kuingiza nuru kwenye maisha yako. Nilikuwa napewa ushuhuda jana na kijana wangu mmoja, anasema ni kijijini huko alikuwa anafanya kazi zake alikuwa anazifanya. Na akasema kuna kijana mmoja aliyekuja tukio CCM. Alisema huyo kijana alimleta sio mwenzake. Wakati alipomleta mwenzake, anasema wakati natoa unabii, akajikuta yeye akapata unabii. Eti baada ya kumpa unabii, ikabidi alipotoka kwenye ibada akaenda kwa mganga wake kuthibitisha, je, alichoambiwa ni kweli? Wengi mko hapa hivyo. Kwa Frank leo utakuja hapa katika jina la Yesu nakemea mapepo unatoka. Alafu ukirudi hivi nyuma, unajua mnakuwa na ile sentensi. Hata Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Kuna watu mnatuchosha watumishi wa Mungu makanisani. Muulize mwenzako, wewe ni mchoshaji au ni mtu wa kumsapoti mtumishi akufungue?
Mtumishi akufungue.
Wewe una giza ndani yako, unatarajia bado nikuombee nuru ya Mungu ingie ndani yako. Nuru gani ingie? Unataka leo angalia. Sasa hivi kuna kama giza giza hapo. Niwashie taa kidogo. Washa taa kidogo. Tukiwasha taa mfano sasa hivi na kidogo nuru kidogo ipo. Washa taa. Mfano wakati wa usiku tumewasha taa. Giza limefanyaje? Limeondoka sehemu ndogo. Maana yake nini? Maana yake hatuwezi kuiwasha hii taa wakati kuna nini? Kuna mwanga. Tunawasha taa kwa sababu ya nini?
Kuna giza.
Sasa unapomtaka Mungu kwenye maisha yako, maana yake inatakiwa na giza uweke pembeni ili nuru iweze kuwaka.
Amen.
Ni sana madada. Mtumishi wa Mungu naomba niombee, baba niombee, baba naamini ukiniombea, ukinitabiria napata mume, nimeteseka, nimechoka. Amen, amen, amen. Nakutabiria kwa jina la Yesu, pokea mume. Amen, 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 nitapata mume. Wakati wapo hapo waume za watu unao 5 10.
Kabisa.
Leo ni giza. Mama mwenzako anataka kuacha nuru, giza.
Unataka kuacha giza.
Yaani sharti ya giza, sharti la nini?
La giza.
Ili giza liondoke, lazima nini?
Nuru ingie.
Ana nuru haiwezi kutawala mahali palipo nini?
Giza.
Muulize mwenzako, unataka giza litawala au nuru itawale?
Unataka giza litawale au nuru itawale?
Anasemaje?
Nuru.
Umwambie ukweli?
Yes.
Nyewe mliosimama msijali vitu vinaletwa, msijali vitu vinaletwa, mliosimama. Vitu vinaletwa, msijali. Sisi tumesha sasa tutakaa hivi, msijali vitu vinaletwa. Naomba jamani shika na viti afanye haraka. Muulize mwenzako, unataka nuru itawale au giza litawale?
Unataka nuru itawale au giza litawale?
Eh? Anataka nini?
Nuru itawale.
Anataka nini?
Nuru itawale.
Mwambie kama umekubali nuru itawale, acha giza.
Kama umekubali nuru itawale, acha giza.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Muulize mwenzako umekubali kuacha giza.
Acha giza.
Angalia, unakuja unachukua ile maji ya upako, unaenda kunyunyizia kwenye biashara yako. Lakini kale kadawa pale kalikupaga hujakitupa, umekiacha, hamna shida, Mungu amesema nisaidie na mimi nitakusaidia. Hilo neno mlipataga wapi? Biblia yenu ya Kiingereza, Kiswahili, Kiingereza, ya Kichaga. Muulize mwenzako umekubali nuru itoke?